Wadau ni aje, mambo vipi? Hope mpo poa kabisa na mnaendelea vizuri kabisa na shughuli zenu za kuendelea kulijenga taifa la uchumi wa viwanda. Zeila ndo langu jina na kazi yangu kubwa ni kukuletea stori zote kubwa kwa mitandao ya kijamii. Na jana bwana, tunafahamu ilikuwa ni birthday ama siku ya kuzaliwa kwa mwanamuziki Gigy Money, Gigi Mapesa, Gigi ambaye haishiwi headline na kila mara amekuwa akizungumziwa sana kwa sababu ya vituko vituko vyake. Na uzuri ni kwamba jana ametimiza umri wa miaka 23. Tunafahamu amekuwa kwenye game kwa miaka kama 5 ama 4 hivi na ameshafanya mengi sana kwenye game ya music, kashazungumzwa sana, kashatoka from zero mpaka amefikia kuwa kwenye ile hilo. Kwa hiyo amepambana sana Gigi. Jana bana, wakati wa birthday yake kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea, maphotoshoot kama yote, mapicha picha, lakini pia tuliweza kuona vile mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano Hushpuppi, kijana wa Kinigeria ambaye tunafahamu siku kadhaa tu zilizopita walitengeneza headline sana yeye na Hanchu baada ya kubombana live live, alafu Gigi kumtupia mizigo nje, alafu Hanchu akasema kwamba Gigi na mama yake wanamfanyia ubaya, wanamfukuza, wamemtupia nguo, na ilikuwa ni clip ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ikazua story kama zote, lakini baadaye tukamuona Gigi akilia kindakindaki na kusema kwamba Hanchu amemuumiza sana, lakini baadaye ghafla tu Benivu tukaona wamerudiana. Lakini pia Hanchu amefunguka na kusema kwamba Gigi ndo alimtongoza na amekuwa akimhudumia kila kitu. Kitu hiki kimeweza kuzua story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama mnavyomjua Gigi ni I don't care, hajajali wala nini. Kikubwa mimi ambacho nimeamua ni kudropia wewe mtizamaji ni kuhusiana na issue ambayo Gigi ameizungumza jana kwenye birthday yake baada ya waandishi wa habari kumuuliza swali, mbona birthday party yake haina mastaa wengi, na ameweza kukerwa sana na kitendo cha mwanadada Wema Isaac Sepetu Miss Tanzania wa 2006 ambaye mara kadhaa amekaliliwa kusema anamkubali, kumpenda na kumheshimu Gigi. Of course hata juzi kati tu wakati wa show ya Cook with Wema Sepetu, Wema alimwalika Wema Sepetu, Wema alimwalika Gigy Money na akasema kwamba ni mdogo wake ambaye anamkubali sana na wana vitu vingi sana wameshare pamoja. Lakini pia tunafahamu Gigi aliwahi kuweka wazi kwamba Wema ndo moja kati ya watu ambao walimuinspire sana yeye kuingia kwenye game na kutaka kuwa star. Lakini anasema jana Gigy Money amefunguka na kusema kwamba amekuwa disappointed sana na kitendo cha Wema Isaac Sepetu kutokuhudhuria kwenye birthday yake, sababu amekuwa akimdanganya akimwambia anampenda na anamkubali sana, lakini kwenye events kama hiyo inakuwa vipi ameshindwa kuhudhuria. Na ameweza pia kuweka wazi kwamba mwaka jana wakati wa birthday party ya kwake Wema Sepetu, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika kwenye birthday na aliweza kujitoa kwa namna nyingi sana, lakini amesikitishwa na amekuwa disappointed sana na kitendo cha Wema Sepetu kutokuhudhuria kwenye sherehe yake ya kuzaliwa, na akasema kwamba aliamini kwamba wana ushikaji na Wema asingemdisappoint kwa kutokuhudhuria kwenye sherehe kubwa kama hiyo ya kwake ya kuzaliwa, lakini kitendo chake tu cha kutokufika kimemdisappoint sana kwa sababu hajajua sababu na amejisikia vibaya sana. Na anasema huenda Wema Sepetu anadhani kwamba Gigy Money sio wa level zake na ndio maana ameshindwa kuhudhuria, lakini anasema all in all hajapenda kile ambacho Wema amekifanya, na of course pia amegusia kwamba sio Wema tu, kuna mastaa wengine wa kike ambao huwa wanamchekea usoni, lakini linapokuja swala zima la kutoa sapoti kwenye shughuli kama hizo wanaweka mikono nyuma na kuakti kama hawaoni hivi. Kiufupi anasema mastaa wa kike Bongo hawapendani na wanasapotiana kinafiki, mkikutana mnachekeana, mkiachana kila mtu anapita na mia na kila mtu anachukua mitikasi yake. Kitu hiki kimemkera sana yeye Gigi, na anasema amejifunza vingi sana kupitia haso ambazo amezipitia, na anasema mpaka amefikia hatua ya kuwa Gigi amepitia vitu vingi sana na hakuna mtu ambaye ataweza kujitoa kimasomaso na kusema kwamba alimshika mkono Gigi na Gigi ni Gigi huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Na amesema kwamba kilichomsaidia ni ule umapepe wake, ujinga ujinga ambao alikuwa akiufanya, kukaa uchi na kuzungumziwa sana. Anasema machupichupi Yake ndo yalimsaidia kuwa Gigy we know now, na anasema hakuna mtu ambaye amemshika mkono, so maybe baadhi ya mastaa wanaumia vile ambavyo alisota sana, alafu mwisho wa siku mambo yakaja kutiki ghafla tu binivu. Amekuwa akipata ma endorsement kama yote, tunamuona amekuwa balozi wa Soft Plus Pads na anaendelea kufanya vizuri sana, na of course Gigy amekuwa akibadilika sana, amebadilika sana, na mwanzo alikuwa akihang out na watu kama akina Mbalulu, lakini kwa hivi sasa amebadilika sana na anaonekana kuwa close na watu ambao kidogo standards zao sio za levels za kina Lulu Amba, na amekuwa akitengeneza headline sana kwa sababu tu ya vile ambavyo ameenda anabadilika na kuwa motivate watu wengi sana. Of course tunafahamu zile haswa ambazo alizipitia mrembo huyu wakati anaingia rasmi kwenye maisha ya kistaa. Alianza tu kama video vixen, lakini baadaye akatusua kupitia kibao chake cha Nampapapa ambacho kilitengeneza headline sana miezi hiyo, lakini mpaka hivi sasa ukikisikia bado ni moto wa kuotea mbali. Na hapo ndipo watu wakaanza kusema kwamba Gigy atafika mbali sana kwa sababu ni mtu ambaye anapambana. Lakini pia tofauti na yeye kuzungumzia hiyo issue, ameweza pia kuzungumzia issue ya baba mtoto wake Mojay, ambaye mara kadhaa wamekuwa wakipigana hapa na hapa, kuburuzana huku na kule, kupelekana mahakamani, mapolisi kwa kesi mbalimbali kadha wa kadha. Na hii ni kwa sababu ya ile kauli ya kwake Gigy Money ya kumkana Mojay mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, sometime kwenye interviews ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akijisahau na kumkana, kisha kusema kwamba mtoto Maila mtoto wa kwake yeye Gigy Money na Mojay so wa Mojay na hana baba, sometime akasema sio baba yake. Of course pia kuna kipindi tunakumbuka kuna jamaa mmoja hivi aliwahi kujitoa kindakindaki na kusema kwamba mtoto wa Gigy Money Maila ni wa kwake yeye na Gigy. Of course ilikuwa ni one of the big story, na maybe pia hii ni sababu ambayo ilimfanya Mojay kuamua kumfungulia mashtaka Gigy Money na kumpeleka mahakamani. Yaani kambuluza mahakamani, na Gigy Money anasema amekuwa disappointed sana, hajapenda kitendo hicho cha Mojay kumpeleka mahakamani na kutaka DNA test kwa ajili ya kuhakiki kama kweli Maila ni mtoto wake yeye na Gigy Money. Of course anasema kwamba hataki kulizungumzia sana hilo swala kwa sababu mwisho wa siku binti yao Maila anakuwa na atakuta story kama hizi kwenye mitandao ya kijamii. Of course we know internet never forgets. Kwa hiyo hataki binti yake aje kukua alafu akute story kama hizo, anajiuliza atauliza maswali gani, mama, why did father never accepted me? Hataki kusikia maswali kama hayo kutoka kwa binti yake, ndio maana anataka vitu hivi vibaki kama vilivyo. So pia anasema amekuwa disappointed sana sana na Mojay, lakini pia anasema of course kwa mwanzo alikuwa akimlea Maila peke yake, ila kwa ujinga ambao ameufanya Mojay, sheria imemtaka atoe matumizi kindakindaki kwa mtoto wao Maila. Of course anasema alikuwa hajui na maybe angejua kwamba kumpeleka kwake Gigy mahakamani kungesababisha yeye atoe pesa kila siku, asingefanya hivyo na issue kama hizo. Kiufupi kafunguka mambo mengi sana Gigy Money, lakini kikubwa zaidi ameeleza vile ambavyo ameendelea kukerwa na tabia ya mastaa wa kike hapa Bongo kunwa wana unafiki fulani hivi kwa kusema kwamba wanamkubali, wanamsapoti fulani, alafu mwisho wa siku wakaonesha kutokujali na kutokuthamini sapoti na vitu kama hizo. Yaani kiufupi amechukizwa sana na ameweza kumtaja Wema Sepetu kama moja ya watu ambao wamemkera zaidi kwa kutokuhudhuria kwenye birthday yake, kwa sababu alimwalika na akamwambia kabisa birthday itafanyika sehemu fulani mida fulani, alafu hajatokea na hajatoa taarifa yoyote ile, na amejisikia vibaya na ameamua kumchana live kabisa makavu Gigy amempa Wema Sepetu ya moyoni. Yes, ni mengi sana Gigy ameweza kufunguka kuhusiana na birthday yake, lakini pia mahusiano yake na vile ambavyo wasanii wa kike wamekuwa wakionyeshana unafiki live live kabisa, na amesema amekuwa disappointed sana and she's never going to forget this. Kasema vitu vingi sana Gigy, hivi ni vichache tu kati ya vingi. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako Uwe wa kwanza kabisa kutumiwa updates mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Langu jina Lady Zeyla, tukutane wakati mwingine.